Niombe nimwalike Baba Askofu Mkuu kwa neno la shukrani, na yeye atatuongoza mpaka hapo tutakapofungua mwaka mpya. Baba Askofu Mkuu, karibu sana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi Baba Askofu Mkuu ameomba kabla hajaja kutoa neno, basi nasi watangulizi wake tuweze kusema chochote. Sasa kawaida ukishaona mkubwa anakuja, wewe usiongee maneno mengi. Mimi japo paroko hajaniambia niongee dakika ngapi, nadhani kwa makadirio labda anataka kumaanisha nusu dakika, ili Baba Askofu Mkuu aweze kupata muda wa kutosha. Kumbe langu ambalo ningeweza kulisema kikubwa ni shukrani ambayo wengi wamezungumza, kumshukuru Mungu, maana yote ambayo anatutendea kwa kweli si kwa mastahili yetu, bali ni kwa sababu ya huruma na upendo wake. Na yawezekana wengine usiku huu wasione ni muhimu kuja kusali, wakasema tu bwana we, mimi ngoja nikaselebuke huko sehemu nyingine, ama labda mimi nikapumzike tu. Lakini basi sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametuvuta na kutupa wasaa wa kuweza kukutana naye na kumwambia asante kwa mwaka 2022, lakini ikiwa pia ni ombi la kumwomba neema na baraka kwa mwaka 2023. Niwapongeze nyote kwa kuwa naamini tumeuona mwaka mpya, na niwaombe daima kila mmoja azidi kumwombea mwenzake ili basi mwaka huu tunaoanza uweze kuwa ni wa neema na baraka na wa mafanikio kwa kila mmoja. Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Padre Mtavangu, Waheshimiwa watawa, viongozi wa kamati tendaji pamoja na waamini nyote, nichukue nafasi hii basi kuendeleza shukrani hizo kwa Mungu ambazo zimeanza kutolewa na wasemaji waliotangulia. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa neema na baraka zote ambazo ametukirimia katika mwaka wa 2022 ambao tunauhitimisha. Msemaji mmoja wakati anaongea aliongelea habari ya kutokubeba basi yale ambayo yamekuwa mazito, yale ambayo pengine katika maisha yetu yametupa mzigo mzito kiasi fulani pengine katika maisha, japo kwamba hatupashi kukimbia misalaba. Msalaba unatusaidia kuweza kutambua zaidi wokovu wetu. Lakini basi alichosema ni ile tu mambo ambayo yalikuwa yanatukatisha tamaa au chuki na kadhalika. Ila mimi kuna jambo moja ambalo napenda kuwakumbusha, hilo ambalo tuendelee kulibeba. Mwaka wa 2021 mwezi Oktoba tulianza sinodi ya kanisa na ambayo hata salamu yake bado tunaendelea nayo. Sasa sijui tunaishia tu kwenye salamu au tunaendelea kubeba matunda ya yale ambayo tuliyafanyia kazi wakati wa mchakato wa sinodi hapa jimboni. Nipende kuwaarifu tu kwamba baada ya kumaliza mchakato ule wa sinodi kijimbo, madodoso yote na yote ambayo tuliyachangia, mawazo ambayo tuliyachangia kama wanajimbo yaliunganishwa na mawazo mengine kutoka majimbo mengine chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na yakatumwa Roma. Nipende kuwaarifu kwamba Roma baada ya kupitia mawazo hayo ya majimbo yote ulimwenguni, sasa wameshaturudishia kitendea kazi au waraka ambao ni mkusanyiko wa mawazo yote yaliyojitokeza katika majimbo yote ulimwenguni, ili tuweze kwenda sasa katika hatua ya pili, hatua ya mabara. Hatua ya mabara. Kwa nini nimewakumbusha hilo? Nimewakumbusha hilo kwa sababu sinodi haikuwa jambo ambalo au si jambo ambalo lilianza tu na tumeliweka kando. Tulivyouaga mwaka 2021 na sasa tunauaga mwaka 2022, lakini sinodi sio ya kuiaga. Sinodi imekuja kwetu tuweze kwenda nayo na tuweze kutambua kwamba yale ambayo tumeelekezwa au tumeulizwa katika madodoso yale unatarajiwa kuwa ndio mfumo wa maisha ya kanisa tangu tulivyoianza sinodi hiyo na mpaka tutakapohitimisha na matamko rasmi ya kanisa yatakapotoka. Kumbe tunapoendelea na salamu hiyo, kanisa la kisinodi, tuendelee kuyaishi yale ambayo yanaendana na kauli mbiu yenyewe. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Natakieni kila baraka kwa mwaka unaokuja 2023. Asanteni sana. Na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Mhashamu Askofu Mkuu wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam aweze kutupatia neno lake la kuhitimisha mwaka na kukaribisha mwaka mpya. Karibu sana baba.
Asante. Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Chancellor, Mheshimiwa Padre Mtavangu, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, mafrateri, wanakwaya, wana habari, nanyi watu wote wa Mungu, Kanisa la Kisinodi, Kanisa la Kisinodi, Kanisa la Kisinodi. Awali ya yote ninawapongeza nyote kwa kujaliwa kumaliza mwaka wa 2022. Jambo la pili, nazipongeza familia zenu pia kwa kuhitimisha mwaka 2022. Jambo la tatu, ninawatakieni mwaka wa 2023 mwingi wa neema na baraka. Ninapowatakia hivyo, ninatoa mwaliko. Natoa mwaliko kwa kila mmoja kujiwekea vipaumbele mwafaka kwa mwaka wa 2023. Sio vizuri kwenda tu na kuanza mwaka bila mipango, bila vipaumbele, bila kujikusanya. Tuweke mipango, tuweke vipaumbele na tuziviaminishe kwa Mungu avibariki. Napenda niwashukuru kwa kujitokeza na kusali pamoja nasi katika misa hii ya mkesha. Mmefanya jambo zuri, jambo linalompendeza Mungu, na Mungu awazidishie wingi wa neema na baraka zake. Sasa Tumekaribia saa 6 ya usiku. Naomba tusimame tuimbe wimbo Twakusifu.